Nyamaza! Hivi unanichukulia mimi ni mwanamke wa namna gani? Basi acha mimi niondoke, na umuhimu gani wa kubaki hapa? Na ingali hiyo ni thamani yangu. Ila mwanamke wako anakupa kitu gani? Kitu gani ambacho unakifanya ambacho mimi siwezi kukifanya? Nina moyo Kunambi, moyo wangu ni wa nyama. Moyo wangu sio wa chuma baba, naumia. Mbona unanidhalilisha? Kwani unataka kuniaibisha mimi? Au basi niseme mamangu kakosea kunileta duniani? Najua hujali chochote kuhusiana na mimi kuanzia sasa, lakini why? Kama sina umuhimu kwako niambie, niambie mimi niondoke.
Mbona kama ndoto kile nachokiona
Niondoke. Unajua kabisa mimi nakupenda, lakini kwa nini unanifanyia hivyo?
na silisema mpaka kifo hatutoachana.
Kwa nini?
Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda. Nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza yanaliza. Ah, mahusiano, mahusiano, mahusiano. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwame Mungu. Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, wenda
Baby, mbona hujalala mpaka saa hizi vipi?
Yaani wewe acha tu mke wangu. Mke wangu mimi nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota nikiwa nimekufa. Alafu watu wakiwa wamebeba jeneza langu wanaimba parapanda mke wangu. Pembeni namuona Israeli kasimama ana mapembe mawili hivi kama ng'ombe. Mke wangu mimi naona kama nikilala nitakufa mimi.
Hapana kipenzi, hizo ni ndoto tu, hazina ukweli wowote ule. Yaani hizo ndo wale wahenga wanasemaga ndoto za halinacha. Kwa hiyo hizo ni ndoto, sawa?
Mke wangu hujui tu. Mke wangu hujui. Mke wangu Israeli anatisha. Israeli anatisha mke wangu. Israeli namuona kabisa Israeli. Ana macho makubwa hivi mke wangu anatokea kabisa Israeli ananiambia wewe leo, wewe leo, wewe leo, wewe leo, ninyoshe kidole hivi, ninyoshe kidole, ninyoshe kidole hivi.
Basi
Mke wangu, kufa panauma. Kufa panauma, Israeli anatisha. Mimi naona nakufa leo. Mimi leo kabisa naona.
Hapana, hizo ni ndoto mume wangu. Achana nazo, hazina ukweli wowote. Mbona umeota ndoto unakufa lakini mpaka sasa hivi bado upo unaishi. Zunguka ushakufa. Au bana, unajua mimi na utaishi miaka 100 eh? Nakupenda sana kipenzi. Alafu mbona siku zote ukiota ndoto unakuwa unaniamsha? Kwa nini leo hujaniamsha? Kuna kitu umeficha?
Hamna mke wangu, wewe hujajua tu. Nilimuona Israeli kama jirani yangu. Alafu kitu kibaya zaidi mimi nilichoogopa, yaani nikikuamsha wewe utanikimbia nife peke yangu. Alafu kitu kingine nilitaka nikianza kufa uwe karibu yangu ili mradi upige kelele majirani waje wamfukuze Israeli asiondoke na roho yangu. Mimi sikufichi kitu. Naogopa mke wangu, naogopa.
Hapana mume wangu, hizo ni ndoto tu. Hebu tupumzike. Sawa?
Wewe
Ungekuwa kufa ushakufa. Mpaka sasa hivi bado tupo.
Najihisi kama naishi.
Unaishi bana.
Haya, kwa nini mama?
Sawa? Lala baby.
Haya tu, lakini naogopa. Tulale karibu yangu, nisije nikafa mimi. Israeli akaondoka na roho yangu kwenye mkoba. Naogopa mimi. Kwa hiyo nifumbe macho na wewe lala sasa. Sawa, lakini mke wangu, moyo wangu una wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo nifumbe macho. Aya, na wewe fumba macho, lala sawa. Fumba sawa. Sioti tena. Hii ndoto ikianza kuja naikataa, naifukuza huko, inatisha.
Tulia kwanza, tulia. Mbona unakuwa na papara hivyo? Mwanamke mzuri kama wewe hutakiwi kuwa na papara. Je, unalijua hilo? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, na katika hii dunia nimezunguka maeneo mengi sana, ila leo nimekutana na mwanamke mzuri ambaye sijawahi kukutana naye katika hii dunia. Wewe ni mwanamke ambaye umeukonga moyo wangu kabisa yani. Na kulingana na uzuri wako natamani hata kukuoa hata leo. Nakupenda, nakupenda sana ujue. Tulia, acha mapepe basi.
Please, please. Nisikilize nikwambie. Hichi kitu ambacho umekifanya hapa nimekiona mwanzo mpaka mwisho. Naomba mheshimu mdogo wangu kama ninavyokuheshimu. Mheshimu kama unavyomheshimu dada yako Prince. Hichi kitu kikijitokeza tena, trust me, hichi kitu chako kitakuwa halali yangu. Sitokusamehe. Sitojali natoka na dada yako, sitojali wewe shemeji yangu, kwa sababu umevuka mipaka. Nakuheshimu. Nakuheshimu Prince. Usivunje uaminifu wangu kwako. Tafadhali. Jambo nalokuambia liweke akilini hili.
Shemeji, kumbe inauma eh? Kutembea na dada za watu. Kumbe inauma eh? Na ndo maana unakuja kwa ukali, unanifokea kwa sababu ya dadako. Shemeji, ngoja nikwambie kitu. Mimi dadako nampenda sana. Sio, unanielewa vizuri? Alafu nadhani kuna kitu ushasahau tayari. Kwamba chuma huliwa na kutu, mtu huliwa na mtu. Dadako sio chuma, dadako ni mtu. Kwa anayepaswa kumla ni mtu. Au wewe unataka ukoo uende mbali? Eti shemeji, unataka dada yako aende akaliwe na mtu mwingine?
Koma Prince, koma. Hayo maneno yako unayozungumza, tambua unazungumza na nani? Sada ni damu yangu, Sada ni mdogo wangu. Tushelewa? Yaani ukijaribu tena kuzungumza hayo maneno mbele yangu Prince, kitu nitakachokifanya kwenye maisha yako Prince, sitojali kama na date na dada yako na wewe ni shemeji yangu. Kaa mbali na mdogo wangu Prince. Ikijitokeza tena, trust me, kitu chako kitakuwa na
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe maututi.
Sada, nisikilize basi kwa makini, sawa? Mimi sio kila kitu ninachokufanya humu mimi napenda. Mimi sio mjinga kiasi hicho Sada. Nafanya haya yote kwa sababu wewe sitaki uishi maisha ya shida. Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa sasa? Kwa nini unashindwa kunielewa? Eh? Mimi sio mjinga kutoa huko na kukuleta hapa, kukutambulisha kama mdogo wangu. Sitaki upate tabu Sada. Da ngumu, da kuna maisha magumu sana. Nishakwambia kadha wa kadha, ukae mbali na Prince. Ni kitu gani sana unachonionyesha? Hmm? Ina maana lengo lako kuumiza moyo wangu. Niambie kama unitaki, niambie kama unihitaji.
KUNAMBI unipendi wala unijali na kunithamini. Mtu mwenye mapenzi ya kweli hawezi kuwa kama wewe. Unajua nini maana ya upendo KUNAMBI? Leo kuja kunizalilisha au kwa sababu mwanamke ana pesa, si ndio? Mimi sina chochote cha kukupa, lakini nina upendo juu yako. Tambua moyo wangu unaniuma, najisikia vibaya unapofanya mbele yangu. Kwani umenitambulisha kama mdogo wako? Sina thamani yoyote kwako, si ndio? Kama sina chochote, ilikuwa hakuna haja mimi ya kunileta huku. Kwa hiyo unakuja kunidhalilisha mbele ya mwanamke wenzangu, si ndio?
Nafanya haya yote kwa sababu nakupenda sana. Ningekuwa sikupendi nisingefanya haya yote. Eh? Au unataka nikuonyeshe ishara gani ya upendo ili mradi ujue jinsi gani ninavyokupenda na kukuthamini pia? Niambie basi.
Kiukweli Mungu amekosea kunipa mwanaume kama wewe. Ni bora angenipa chizi, nikajua na date na chizi, kuliko akanipa wewe ambaye una akili zako timamu, lakini unafanya ujinga.
Sada, nisikilize nikwambie. Nakupenda sana na nakuthamini pia. Ila kama unaona sifai ni sawa. Lakini
Inatosha KUNAMBI! Hisia zako zinaumia dhidi yako. Na basi baba wangu, nifanye kitu gani basi na mimi nifanye nini au niongeze kipi? Naumia.
I'm sorry. Latifa, unajua siku zote mheshimu mtu ambaye anakuheshimu. Mthamini mtu anayekupa thamani. Mbona kila kitu unafanya juu yako? Mbona kila aina ya upendo nakupa? Au nifanye kitu gani ambacho kitaweza kikafurahisha familia yako au kikawafurahisha ndugu zako? Kwani kila siku nyinyi Au basi kosa gani kubwa nililofanya kwenye maisha yenu? Hebu niambie basi leo.
Kwani kuna nini kipenzi? Yaani mimi hata sielewi, umekuja hapa unaongea, yani unalalamika, yani sielewi kabisa. Hebu niweke wazi. Maana naona kama unaniacha kwenye njia panda tu hivi. Kuna nini?
Nisikilize nikwambie wewe. Nisikilize Latifa. Kila kitu kinachoendelea humu ndani wewe unakifahamu. Sio kama ukijui Latifa, unakijua. Nahisi kila kitu tunachofanyaga ndani mimi na wewe humu ndani unaenda kumwadisia mdogo wako Prince. Ndio maana anashindwa kuniheshimu mimi kama shemeji yake. Hawezi akatoka hapa, anamkuta mdogo wangu Sada anafanya usafi, anaanza kumshikashika, ni mwanamke wake yule. Kama mimi natoka na wewe, basi Sada ni familia yako. Sada ni sawa na dada yake. Kwa nini anafika anaanza kumshikashika? Mimi natoka hapa ndani, napita sebuleni, namkuta pale Prince anamshikashika Sada. Hiyo tabia kaitoa wapi kama bila kumfundisha? Kaitoa wapi sasa? Eti Latifa, kaitoa wapi? Anajiamini nini? Alafu mbaya zaidi ananitisha. Ananiambia mtu uliwa na mtu, kwa nini mtu akaliwa sehemu nyingine? Akati anaweza kumla. Tifa, haya yote unatengeneza wewe. Tifa. Tifa. Sikatai. Mimi ni maskini, sina hela. Nakula, navaa kwa ajili yako, naelewa. Basi hizo zisiwe sababu za kunifedhesha mimi. Yaani mdogo wangu akawa anashikwa na mdogo wako kwa sababu maskini hawana hela. Sijapenda, sijapenda. Kaa chini na mdogo wako, mwambie shemeji yako hajapenda. Prince kanivunjia heshima, kanikosea adabu. Kaa chini na mdogo wako, sitaki, sitaki Latifa.
Basi sawa, mimi leo siko sawa, ila nitazungumza naye. Nitamweka chini mdogo wangu Prince na nitazungumza naye kwa hicho alichokifanya. Sawa?
Kaa naye. Latifa, kaa naye. Kaa naye Latifa. Latifa. Yaani, wewe usingekuwa mwanamke wangu. Yaani wewe usingekuwa mwanamke wangu. Mdogo wako leo kitu ambacho ningemfanya, haki ya Mungu hivi. Mbingu na ardhi zingeungana.
Na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, na sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa
Sana. Mbona unalia? Na wakati mtoto mzuri kama wewe hupaswi kutoa chozi kabisa. Oh, nimekumbuka. Huenda unalia kwa sababu kakako alinigombeza mimi mbele yako. Ni sawa. Lakini kitu ninachojiuliza mimi ni kwa nini kaka yako aniingilie sana kwenye mapenzi yangu? Yaani kwa nini yani? Mimi mbona siingilii mapenzi yake? Mimi mbona nimemwachia kila kitu? Hadi dada yangu nimemwachia. Wanafanya mapenzi yao mbele yangu, wanaromantika, sio wanafanya nini mbele yangu. Mbona mimi mbona sija kumzuia? Kwa nini yeye azuie mapenzi yangu mimi? Kwani kakako ana shida gani? Kakako ana akili kweli? Mimi mbona sijawahi kumzuia kwenye masuala yake? Kwa nini yeye aniingilie kwenye mapenzi yangu? Yaani kitu ninachojiuliza, kakako ana nini? Yaani kakako kwako wewe ana nini? Yaani kwa nini akuzuie? Kwa nini? Yaani hicho ndo ninachojiuliza Sada. Yaani mimi mbona sifuatilii?
Prince, inatosha! Kuna mimi sio kaka yangu, kuna mimi
Na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi.
Nitakufa. Nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda. Nilompenda nitaki amekuwa Yuda. Yanaumiza, yanaliza. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwame Mungu, niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa.
Hayo maneno yako unayozungumza, tambua unazungumza na nani? Sada ni damu yangu, Sada ni mdogo wangu. Tushelewa? Yaani ukijaribu tena kuzungumza hayo maneno mbele yangu Prince, kitu nitakachokifanya kwenye maisha yako Prince, sitojali kama na date na dada yako na wewe ni shemeji yangu. Kaa mbali na mdogo wangu Prince. Ikijitokeza tena, trust me, kitu chako kitakuwa na
Nijue.
Prince Natasha, kuna mimi sio kaka yangu, kuna mimi ni pesa.
Nilichelewa, niambie, wenda mimi sikujua, nijue kwako nilichelewa. Ona.
Kunambi, nimekuletea maji kipenzi. Najua una hasira. Utakapokunywa haya maji, kidogo hasira zitapungua. Nakuomba.
Latifa, nimeshakwambia sipo sawa. Kwani unashindwa kuwa mwelewa? Eh? Na kama hayo maji na kushusha hasira zangu, na imani naweza kashusha hata hasira za mdogo wako. Nenda kampe mdogo wako, na imani naye atakuwa sawa.
Hapana, mimi nilikwambia Prince nitazungumza naye. Kwa hiyo usinikasirikie mimi. Alafu mimi sina kosa katika hili. Kakukosea sana mdogo wangu. Kwa hiyo kosa la mdogo wangu usinijumlishe na mimi kipenzi. Mimi mdogo wangu nitamweka chini, nitaenda kuzungumza naye. Haya yote yatapita. Sawa.
Sikiliza nikwambie kitu mwanamke. Nisikilize tena kwa makini. Mimi sio mjinga kama unavyonifikiria. Mimi sio mpumbavu. Nimechoka maisha ambayo tunaishi humu ndani. Latifa, tambua mimi nakupenda sana. Na maana nimeamua kuwa mjinga juu yako. Eh? Kwa nini unalazimisha sana ninywe hayo maji? Eh? Au umeweka limbwata ili mradi uweze kucontrol vizuri ubongo wangu. Nisikilize nikwambie Latifa. Kwa sasa nimechoka. Nimechoka. Na hayo maji mimi siwezi kunywa. Sinywi. Kama umeenda kwa mtaalamu sio kwa limbwata ya ujinga mimi sitaki. Sio unanielewa mwanamke?
Mume wangu, hapa tucheze karata na hatushindani, si mtu anatafuta mshindi. Kwanza isitoshe mimi na wewe ni mwili mmoja. Tunalala wote, tunaamka wote. Haupasi kunikasirikia hivyo mpaka saa hizi.
Eti mimi na wewe ni mwili mmoja? Sio karata tushindane. Unaleta misemo gani au mifano gani ya kipuuzi mbele yangu? Eh? Tambua upo na KUNAMBI ni mwanaume ambaye anajielewa. Mimi sio mjinga Tifa. Tifa.
Bora yeye hata mtu acheze na mimi asije akacheza na mdogo wangu. Ila mdogo wako amenikosea sana. Eh? Hujui wazazi wangu walimwacha mdogo wangu katika hali gani na nimemkuza katika njia gani, lakini mdogo wako.
Nimekuita hapa wifi yangu kwa ajili ya kuomba msamaha kwa alichokufanyia mdogo wangu. Mimi mwenyewe sikuridhika nacho, maana kakako aliingia chumbani akanielezea. Kwa hiyo mimi naomba nikuombe msamaha kwa niaba ya mdogo wangu. Msamehe sana. Yaani ni vijana tu hawa wanakuwa na miemko. Nakuomba ifi yangu samahani. Naomba nisamehe sana ifi yangu.
Usijali kuhusu hilo. Mimi mbona nimeshamsamehe muda mrefu. Alafu isitoshe sisi wote ni vijana. Na kama ulivyosema hapo awali kwamba ni mihemko tu ya vijana. Kwa hiyo sijaona kama Prince amekosea. Na ana haki ya kuniambia chochote kile kwa sababu mimi nipo nyumbani muda wote. Na yeye pia hana mwanamke. Lakini kikubwa ni heshima tu inatakiwa iwepo. Na kingine kakangu ananipenda sana. Yaani hayupo tayari kabisa kuona mimi nafanya ujinga.
Nalijua hilo wifi yangu. Ila tu mimi Prince nitamuita baadaye, nitazungumza naye kwa alichokifanya hiki sio sahihi. Afu isitoshe mimi na wewe tushakuwa ndugu. Tushaunganisha familia tayari. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe alichokifanya yani sikukihafiki hata kidogo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya wifi.
Vipi, leo tunapika nini?
Chochote wifi yangu, angalia angalia huko jikoni, maana si unajua wifi yako sina mambo mengi. Nimekuelewa.
Mimi nakujua rafiki yangu, yaani wewe ulewi, wewe ulewi wewe. Yaani unaweza ukapewa kreti zima ukanywa, ukarudi nyumbani hujadondoka, hujachubuka wala hujaumia. Nakujua vizuri. Kwa sababu gani nasema hivi? Eti watu wanasema mlevi akilewa mara nyingi anaweza kuongea ukweli. Sasa rafiki yangu, mimi nadhani kuna kitu kimoja hivi utaweza kunisaidia kwa mawazo yangu, yaani naona kama mfumo wangu wa akili kidogo pale nyumbani ninapoishi naishi na wanawake hao wawili, wote ni wanawake zangu. Sasa yule mke wangu mkubwa ana mdogo wake wa kiume hivi kiduku, anakuwa kiduku hivi mweupe mweupe, kanywa kiduku. Sasa yule mwanamke wangu mmoja alikuwa analala kijijini, mimi nikamchukua au nikamleta pale nyumbani, nikamtambulisha kuwa ni mdogo wangu yule mkubwa asijue, yani apiga piga kiafsa. Sasa yule mwanamke wangu mkubwa, yule mdogo wake au kwa mfumo wake wa akili mdogo, anaanza kumpenda yule mwanamke wangu wa kijijini, eti wewe unakupenda. Hicho kitu kinaniumiza mimi roho. Sasa nikaona na jambo kubwa hapa ili nizungumze na wewe, kama kuna kitu cha kuweza kunisikiliza mimi, unipe ushauri, kwa sababu kuna muda moyo wangu unaniuma, kama nachanganyikiwa.
Unajua kunani? Wewe ni mwanaume. Basi fanya maamuzi kama mwanaume.
Unamaanisha nini kusema mimi mwanaume nifanye maamuzi kama? Ah, nimejua kitu.
Wewe uliposema mimi ni mwanaume, fanya maamuzi kama wanaume, nimejua kitu cha kufanya. Mimi ni mwanaume kweli na wanawake wawili na umejua, nimejua kitu gani cha kufanya. Nafanya hivyo, nafanya. Umenipa kitu. Rudi nyumbani nitafanyia kazi ya na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Sawa kabisa, yani hawezi wakanichanganya huyu hivi anataka huyu. Piga makofi. Piga. Wow. Sitaki ujinga sasa hivi. Ujinga wa kunywa maserengeti laga. Kunywa mimi.
Unataka kunifanya nini? Unataka kunibaka? Napiga makelele. Please ondoka.
Sada, ningetaka kukufanyia hicho nachokisema, ningekifanya hiko kitambo sana, kwa sababu mimi sijaingia muda huu, nimeingia muda mrefu sana, ila nimekuja hapa kwa ajili ya kukuuliza swali moja tu, na naomba unijibu kama inavyotakiwa. Sada, KUNAMBI ni nani yako?
Naona kama ndoto kile nachokiona.
Ni kaka yangu.
Kaka yako? Kaka yako eti?
Sara.
Please.
Umeona sasa kama hivyo. Alafu humu ndani nimesikia kama kuna mtu anacheka tu. Upo na nani humu ndani?
Hakuna kaka. Itakuwa ni pombe zako tu.
Ina maana mimi nimelewa sana sio? Mpaka sijielewi. Kwamba sijui, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo, naomba unisamehe.
Okay. Sawa. Nakusamehe. Lakini kwa naam sana. Lakini okay, anyway. Najua wewe kibonge wangu atanitafuta.
Sawa, naomba ukapumzike na pia kuwa makini.
Siku ah. Ukumbuke kufunga mlango vizuri, sawa? Sawa. Ila kiuno tena kiuno kiuno wanakatika tu umutu anainama anakatika umutu kiuno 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 viuno mia katika ewa inama Inuka. Nini tena? Nimeiona miundo mia zungusha umutu umutu umutu.
Uko sawa?
Niko sawa.
Nakupigia simu zangu haushiki. Ulio umenitia wasiwasi sana.
Kwa hiyo nini kipenzi? Mimi sipendi kuona ukiwa unalia. Alafu mbaya hili leo nilikuwa na rafiki yangu. Naenda baa. Sasa simu zako nilikuwa naona kweli, kusema kwa simu zako niliona, lakini pale nilipokuwepo kuna mziki mkubwa. Kupokea kaona ngumu. Kwa hiyo nimemaliza kunywa, nimerudi. Rafiki yangu ana akili sana. Alafu kitu kingine jamaa leo. Sasa nimeshakwambia mpenzi wangu, mimi sipendi kukuona ukiwa na machozi unalia. Sawa?
Kwa nini unanifanyia hivi? Au kwa sababu unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda? Kwa hiyo mapenzi yangu ndio unatumia udhaifu ili kuondoka, hujaniaga. Kweli?
Hebu usiniangalie kama hivyo basi. Kwanza ningependa kukushukuru kwa kunisaidia siku ya leo, maana sikutegemea kabisa kwamba ninaweza nikapata msaada kutoka kwako. Ila pia nikuombe radhi kwa yote yaliyotendeka. Kiukweli sikuwa na nia mbaya kabisa kufanya kitu chochote kibaya.
Wala hata hakuna haja ya msamaha wako. Kiukweli Prince, leo umeniudhi. Umeniudhi haswa. Unaingiaje chumbani kwangu bila mamlaka yangu? Alafu unaamua kunipandia juu. Ulikuwa na nia ya kunibaka, si ndio?
Sada, kama ningekuwa na nia ya kukubaka, basi ningeshakubaka muda sana, kwa sababu mimi humu ndani nimeingia muda mrefu kama nilivyokuambia, ila wala sikuwa na nia hiyo. Nia yangu ilikuja kutaka kukuona tu, kwa sababu ni mtu ambaye nakupenda sana, ila naomba unisamehe kwa sababu najua kwenye moyo wako umenifikiria vibaya, ila mimi sipo hivyo kabisa. Naomba unisamehe sana.
Mapenzi ya kweli hayafosiwi. Kila mtu anatakiwa awe na ridhaa. Kwa nini unajaribu kuninyanyasa kiasi hicho? Kwa nini unataka kuniumiza moyo wangu?
Unadhani kwamba leo ndo itakuwa mwisho wa mimi kuingia humu ndani? Hapana Sada, yote ni kwa sababu nakupenda na siwezi kukuforce wewe kuwa kwenye mahusiano na mimi, ila najaribu tu kukuonesha hisia zangu. Nakupenda sana, nakupenda sana sana, na naomba unisamehe. Nikutakia usiku mwema na asante pia kwa msaada wako. Nakupenda sana na siwezi kukunyanyasa wewe kimapenzi hata siku moja, ila asante sana kwa msaada wako. Nikutakia usiku mwema.
Naona kama ndoto kile nachokiona.
Chizi.
Na silisema paka kifo hatutoachana.
Sawa, nimekuelewa. I'm sorry. Sitorudia tena mke wangu. Nimeelewa kosa langu, kwa hiyo hivi ama leo bwana, naomba unisamehe. Sitorudia tena tena tena. Si ngumi kweli. Si.
Kuna kosa lingine au ndo haya haya tu ya mchana ya Prince? Kama kuna kosa lingine niambie. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako wewe. Yaani kuna muda napata hadi uchizi. Yaani nipo tayari kutoa hata maisha yangu. Nakupenda sana.
Basi. Basi, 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 basi. Mimi sipendi kuona unavyolia kwa sababu wewe ukilia na mimi nikilia nani anatubembeleza? Tunabembelezwa na nani? Tunakuwa tunalia, tunalia kama pumbavu kama wajinga. Kwa hiyo tulale, sawa, tupumzike. Sawa, ah, pana. Pana mzigo wangu. Mzigo wangu. Pana, tulale. Tulale.
Mm,
Lazima tuenjoy. Wewe na enjoy na wewe.
naona kama ndoto kile nachokiona.
Lazima tuenjoy. Kaa kunywa wewe hapa. Lazima enjoy.
Na si ulisema mpaka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani?
Tena nakuonya, usije ukarudia tena hichi kitendo. Sijui unanielewa Prince, utaniona mbaya.
Sasa kukugusa kidogo tu, Umepaniki kiasi hicho kidogo tu, wala hata sijakutekenya sana, lakini umepaniki kama vile sijui nimekugusa wapi. Una shida gani?
Wewe umeona mwili wangu kuchezewa au?
Vipi? Remote ya TV iko wapi? Mbona sioni pale sebuleni?
Salam. Habari za asubuhi.
Salama.
Samahani. Naomba unichemshie kidogo maji ya vuguvugu, uniwekee na ndimu kwa mbali, ili mradi niweze kukata nyota. Tengenezea hapo, naita siku.
Muone sura yake.
Mahusiano, mahusiano, mahusiano yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwame Mungu, niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, wenda mimi sikujua, nijue kwako nilichelewa. Ona,
Umetengeneza vizuri sana. Asante.
Asante pia.
naona kama ndoto kile nachokiona. Na si ulisema mpaka kifo Hatutoachana. Ah.
Uzuri wako, macho yako, kila kitu kwenye mwili wako ndio kinafanya kila muda niwe upande wako. Sada, nimekumisi sana my love. Naomba usiwe mbali na mimi. Sio kama napenda kunywa pombe, sio kama napenda kuwa mlevi, ila kuna wakati moyo wangu unaniuma sana my love, nikikuona ukiwa karibu na Prince. Tafadhali niahidi kuwa utakuwa upande wangu. Nakupenda Sada.
Kunambi mume wangu,
Naam.
nakuomba chumbani mara moja.
Okay, sawa, nakuja. My love, umeniita? Nakusikiliza.
Hivi kwa nini Kunambi hupendi kujali hisia zangu? Umeshinda nini kuniambia kwamba mke wangu niandalie maji? Mimi ningeshinda kuandalia maji ya limao mpaka umemfuata umeenda kumwambia Sada. Eh? Sada unafikiri atanifikiriaje? Jana umeona usiku umelewa. Leo saizi unaendelea kunivunjia heshima. Hivi unavyofikiria ifi yangu mimi atanichukuliaje? Ataona mimi sikujali, sikutunzi, si ndio?
Latifa, naomba unisamehe sana mke wangu. Ni kweli jana usiku nimerudi nimelewa, lakini asubuhi palivyokucha ulikuwa bado umepumzika. Naenda sebuleni nikamkuta Sada yupo jikoni anapika pika. Jambo alilofanya nikamwambia mdogo wangu, naomba unitengenezee maji ya limao ili mradi niweze kukata hangover. Akaanza kuniletea sebuleni. Kama nimekosea, naomba unisamehe, lakini sijaona kama kuna kosa kubwa nililofanya hapo mpaka uweze kukasirika kiasi hicho Mirafu. Samahani.
Yaani mimi sijapenda. Yaani sijapenda kabisa, sijapenda kwa hichi kitendo. Yaani wataona kama vile mimi sikujali, yaani sikuthamini wala nini. Wakati wewe tumelala kitanda kimoja, chumba kimoja, shuka moja. Ulishinda nini ungeniamsha mke wangu nataka maji? Mimi mwenyewe wajibu wangu naujua. Ningeenda kuandalia, umeenda kumsumbua ifi yangu Sada. Sada hapaswi kufanya hizi kazi. Hizi kazi ndio kufanya mimi. Kwa sababu Sada wewe ni dada yako. Alafu Sada kaja humu ndani sio mfanyakazi. Sada haya majukumu atafanya akiwa huko kwa mume wake. Haya majukumu ya hapa nitafanya mimi kwa mume wangu. Si unanielewa? Yaani mimi sijapenda.
Sawa, naelewa. Sada kweli sio mfanyakazi huko ndani. Na hivyo vitu anatakiwa akafanye kwa mumewe. Lakini mimi ni kaka yake. Kuna muda mwingine anafanya kama msaada juu yangu. Lakini haitajitokeza tena. I'm sorry. Sawa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nipeleke basi bafuni. Nipeleke bafuni nikae.
Twende. Mdogo wangu Prince. Nimekuita hapa nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani tena dada?
Kwa hichi kinachoendelea humu ndani. Yaani sijaridhika nacho kabisa mdogo wangu. Yaani sijaridhika nacho. Na isitoshe shemeji yako kawaka. Unajua kawaka? Na mimi sikipendi hicho ambacho unachokifanya. Naomba uachane nacho mara moja.
Yaani sijakuelewa. Unajua dada, unazunguka zunguka sana. Hebu unaenda kwenye pointi. Sijakuelewa, nifafanulie kwanza.
Sio kwamba uelewi.
Unamnyemelea sana Sada, na hili jambo sio mara moja, sio mara mbili. Ninachokuomba, naomba ukae mbali na Sada, utajitafutia matatizo sana, na isitoshe utakuja kuona upande wangu wa pili usiponisikiliza na usiponielewa. Naomba uliweke kichwani hilo ninalokuambia. Unajua kama kuongea siwezi mimi, kinachobaki vitendo.
Sasa mimi nimnyemelee Sada kwa kipi labda alichokuwa nacho mimi mpaka nianze tena kumnyemelea yeye? Eh? Kwamba sijaona wanawake nje mpaka nimnyemelee Sada. Sada na nini labda? Ambacho wanawake wengine hawana. Ah, mimi wananisingizia bwana, wananisingizia, sio kweli.
Lakini Prince, naijua tabia yako. Hiki kitendo sitaki kijirudie tena.
Basi sawa. Nimekuelewa. Ila kwa sasa naomba niruhusu nikajiandae. Maana kuna sehemu nataka niende. Si unajua tena mitikasi yangu.
Ni sawa, nenda, lakini habari zako za kuchelewa kurudi hapa usiku unatusumbua, mimi sizitaki.
Dada naye bwana. Sawa bwana, haina shida. Ah, sisteri. Ah! Sema leo umependeza.
Chekeshe.
Sasa nini? Kuna nini sasa? Kuna nini?
Mbona mende?
Yaani wifi yangu kelele zote hizo kumbe mende.
Yaani nimetoka ndani hai hai. Najua siku. Yaani kuna kitu gani cha ajabu kilichoingia humu ndani? Kajua kuna nyoka, kuna mamba, kuna kumbe mende. Ah, kuna kela bwana. Baby. Nenda kapumzike kwanza niongee naye. Sasa naona kama yuko sawa. Samahani. Umenikera sana. Na tena umenifedhehesha. Huwezi usiku ukapiga makelele kama unajua muda umeenda. Wanatengeneza picha gani kwa majirani? Eti sana.
Unadhani naweza kuvumilia? Kama ni mchezo basi KUNAMBI ndio umeanza. Yeye naangalia upuzi unaendelea kwa macho yangu kabisa. Kwa nini unashindwa kujali hisia zangu? Au unadhani mimi siumii? Unaenda kulala na mwanamke mwingine kila itwapo leo, na ingali mimi nipo hapa chumbani. Kwani huyo mama anakupa nini lakini? Au ana upendo zaidi yangu? Au kuna alichonizidi? Niambie kama kuna sehemu nakosea, nijirekebishe.
Sada, naelewa kitu gani unachopitia kwa sasa, lakini tambua mimi nakupenda sana na sihitaji uniharibie mpango wangu ambao nakaribia kwenda kumaliza kwa sasa.
Nini KUNAMBI? Unakumbuka uliniahidi hutoniacha peke yangu na hutoniacha nikaumia hata siku moja. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Au unapenda?
Ni kweli nilikuahidi, lakini mpaka sasa nafanya hivyo. Ndio maana mpaka leo tunaishi wote. Hivi unadhani mimi bila kufanya hivi maisha yako yangekuwaje katika hili jiji la Dar es Salaam? Nimefanya hivyo kwa ajili ya kusaidia wewe. Hem, kuna muda mwingine usijitoe akili basi.
KUNAMBI, nakuahidi sitochoka kulitetea penzi langu, kwa maana mimi sio mpumbavu, nina akili timamu, alafu isitoshe nina moyo.
Nisikilize nikwambie,
Sawa. Sitaki kurudi kwenye yale maisha ambayo niliyoishi mwanzo. Nataka nigenge maisha ambayo yanayokuja. Embu kumbuka kwanza nyuma, alafu tazama mbele. Tunakaribia kumaliza mwaka. Tafadhali tuliza akili. Nikutakia usiku mwema.
Kunambi, kama ni mchezo basi ndio umeanza, na kuahidi utaona hili.
Baby, vipi, mbona hujalala? Alafu mbona kama upo sawa, shida nini?
Hivi haya mambo si kutoka kuzungumzia asubuhi na saizi ukarudia haya haya. Hebu kwa nini unampenda sana mdogo wako kuliko mimi? Unamjali sana mdogo wako kuliko mimi.
Hivi Latifa, labda nikuulize swali moja. Sada ni mdogo wangu na wewe ni mwanamke wangu. Kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha yangu. Huwezi ukafananisha nafasi yako ya wewe na nafasi ya Sada, ni vitu viwili different, haviendani. Sada mimi yule ni mdogo wangu. Ushaelewa? Kapiga kelele, ndio maana nimeenda kama kaka yake na kuweza kumsaidia. Shida ipi sasa? Au tatizo ni lipi? Eh? Wewe kama unataka mdogo wangu kama ndani niambie. Sio kila siku gubu, kila siku shida. Ah.
Sio kama simtaki. Ushasema mdogo wako. Kwa nini uende ukamkumbatie? Sawa, kapiga kelele, tumetoka hapa tumeenda wote. Umefika, kakukumbatia, umemkumbatia. Alafu isitoshe unaniambia eti mimi, oh, tangulia ndani, mimi nizungumza mdogo wangu. Maongezi gani hayo ya siri ambayo unataka kuzungumza na mdogo wako, mimi unanificha? Kuna kitu gani kinachoendelea ambacho mimi sipaswi kukijua nikiwa kama mwanamke wako?
Shida sio kunikumbatia. Sio tatizo. Kapiga kelele na wasiwasi, mimi ndo kwanza kuingia pale, kaniwahi kwa sababu alikuwa anaogopa. Sio kama kanikumbatia kwa nia mbaya. Eh? Na masuala ya kufanyaje, sijui kufanyaje, kukumbatiana. Eh? Mbona wazungu wanakumbatiana, wanakisi, wanabebana, wanazungushana? Eh? Hebu acha kuwa na imani potofu bwana, acha kumuhisi mdogo wangu vibaya. Hilo sio jambo zuri.
Ushasema wazungu. Sisi sio wazungu. Ila mimi kiukweli tu hicho kitu sijakipenda, yaani sijaridhika nacho kabisa yani. Hauwezi ukakumbatiana na dada yako. Sawa? Yaani sijakipenda, ndio maana nimekasirika, nimekaa hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa mke wangu. Nimekuelewa vizuri. Naomba unisamehe. Sasa hivi ni usiku, tulale. Tusije tukafikishana pabaya nini tukaanza kupigizana makelele tukagombana kisa vitu vya kipuuzi. Ushaelewa? Hem, yaishe bwana. Tumuepushe shetani, tulale tugange yajayo. Tuone kesho asubuhi tunaamkaje na maisha gani yaweze kuendelea. Sio hivyo bwana.
Sawa kama umenielewa. Na imani wewe mtu mzima. Unajua kipi kizuri na kipi kibaya.
Naona kama ndoto kile nachokiona, na silisema mpaka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, na sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo Yamefanya nipoteze muda, nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza yanaliza. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna.